Rais William Ruto alipokuwa kwenye ziara rasmi nchini Uchina mwezi uliopita. Bunge la Seneti la Marekani limesema kuwa Kenya inazidi kupuuza makubaliano ya awali na Marekani kwa kuendeleza usuhuba na China. Stephen Letoo ana taarifa hiyo.
Huenda uhusiano kati ya Kenya na Marekani ukakatika hivi karibuni baada ya Rais William Ruto kutoa matamshi ambayo yamekasirisha taifa hilo alipozuru taifa la Uchina. Seneta Jim Risch wa Marekani, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya Seneti kuhusu masuala ya kigeni, ameliambia bunge hilo la Marekani kuwa Rais Ruto amekuwa akitoa matamshi yanayohujumu uhusiano wa Kenya na Marekani. Rais Ruto akihutubia chuo kikuu cha Peking, Beijing, China, alisema kuwa China ni zaidi ya marafiki na Kenya na wenye azma moja ya kubuni utaratibu mpya wa kimataifa.
Kenya and China are not merely trade partners. We are co-architects of a new world order, one that is fair, inclusive, and sustainable.
Matamshi haya ya Rais Ruto yakiwakera wa Marekani ambao sasa wanadai kuwa uhusiano wao na Kenya unayumba.
Many African nations maintain troubling ties with China, including key national security partners. Just last month, President Ruto declared that Kenya, a major non-NATO ally, and China are co-architects of a new world order.
Marekani inadai kuwa Kenya ni baadhi ya mataifa ya Afrika ambayo yanazidi kukiuka makubaliano na mikataba ya mataifa yasiyo washirika wa NATO.
It's time to reassess our relationship with Kenya and others who forge tight bonds with China. And it isn't just an embracement of China, but also the, quote, new world order, end quote.
Hadi kufikia sasa, Wizara ya Masuala ya Nje inayoongozwa na Musalia Mudavadi haijatoa taarifa kuhusu mtafaruku wa uhusiano kati ya Nairobi na Washington. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na washukiwa wa mauaji ya